الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين يا رب، الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا، وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله، صلوات الله وتسليماته عليه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Watukufu wa Kiislamu, أحباب رسول الله، إن موضوع محاضرتنا سوف نعيش مع حديث واحد من أحاديث المصطفى. Hakika ya maudhuu ya muhadhara wetu tutaishi pamoja na hadithi moja miongoni mwa hadithi za Bwana Mtume Muhammad. Hadithu alladhi akhrajahu al-Imam Abu Daud, ni hadithi ambayo ameipokea Imamu Abu Daud katika sunani yake, hadithi nambari 4134. Walidhalika rawahu al-Imam at-Tirmidhi, vile vile hadithi hii ameipokea Imamu Tirmidhi katika kitabu chake cha As-Sunan, ni hadithi nambari 1566. Na al-Imamu Ahmad katika musnadi wake ameipitisha hadithi hii kwa nambari 6733. Walidhalika Shaykhuna al-Jalil Nasiruddin Muhammad al-Albani rahimahullahu ta'ala naye ameipitisha hadithi hii katika kitabu chake cha Sahihul Jami', ni hadithi nambari 5444, hadithi ambayo kaipokea Anas ibn Malik, kadhalika ameipokea Abdullah ibn Amr ibn al-As, kadhalika vile vile ameipokea Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhum wa ani sahabati ajma'in. Ungana na mimi katika mafundisho haya ya Bwana Mtume Muhammad. Alisikika Bwana Mtume Muhammad akisema kwa kinywa chake kipana, laisa minna man lam yarham saghirana wa yuwaqqir kabirana wa ya'rif li'alimina haqqan. Si katika sisi, si miongoni mwetu yeyote ambaye hatokuwa na huruma juu ya mtoto mdogo au hatokuwa na huruma juu ya mdogo. Si katika sisi asiyemuhurumia mdogo na kumuheshimu mkubwa na kufahamu au kujua haki ya msomi. Bwana Mtume Muhammad aliwazungumza watu wa aina tatu. Si katika sisi asiyemhurumia mdogo, si katika sisi asiyemuheshimu mkubwa, si katika sisi asiyejua haki ya wasomi. Harasa alislamu ala albirri wa muraati huquqi nnasi ala ikhtilafi a'marihim wa ahwalihim. Hakika Uislamu umekuja kuchunga uwema na kuchunga haki za watu, Sawa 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 na tofauti za umri wao na tofauti za hali zao. Walidhalika likampelekea Bwana Mtume Muhammad kutufundisha na kutueleza ya kuwa si katika sisi asiyemuheshimu mdogo. Na hichi ndicho kipengele cha kwanza alichokianzia Bwana Mtume Muhammad, si katika sisi asiyemuhurumia mdogo. Huruma juu ya wadogo ni moja kati ya mafundisho aliyotufundisha khairul khalqi wa habibul haqi sayyidu thaqalaini wa rasulul umma Mustafa Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Na wa mwanzo kabisa aliyeanza kutuonyesha huruma juu ya watoto wadogo ni mwenyewe Bwana Mtume Muhammad. Kwa dalili mbalimbali tu utaliona hilo. Imekuja katika riwaya moja ya masiku, Mtume amesimama juu ya mimbar siku ya Ijumaa akiwahutubia watu, tahamaki wakawa wameingia Hasan na Husaini msikitini. Bwana Mtume Muhammad alishindwa kabisa kuvumilia, akashuka juu ya mimbari yake, akenda akawakumbatia watoto wale na kuwabusu, kisha akawageukia masahaba na kuwaeleza, almalu walbanuna zinatul hayati dunya, hakika mali na watoto ni mapambo ya maisha ya dunia. Nimewaona hawa nikashindwa kuvumilia. Indalla ala shay'in, ikiwa linatujulisha jambo basi linatuonyesha juu ya mapenzi na huruma wa Bwana Mtume Muhammad kwa watoto wadogo. Hilo lilifanya sana Bwana Mtume Muhammad. Bali yuko sahaba mmoja anajulikana kwa jina la Aqra ibn Habis, alipata kumwona Bwana Mtume Muhammad anambusu Husain, likamshangaza hilo, kaambia ya Rasulullah, inna li asharata auladin ma qabiltu wahidan minhum, hakika mimi nina watoto 10, sijawahi hata siku moja kumbusu mmoja miongoni mwao. Atadruna madha qala Rasulullah? Atadruna madha qala lah? Hivi munajua nini ambacho Bwana Mtume Muhammad alimwambia? Alisema innahu man la yurham innahu man la yarhamu la yurham, hakika asiyehurumia hatohurumiwa. Bwana Mtume Muhammad huyo alikuwa akiwapenda watoto, bali kuna siku moja aliwakaza katika sijida kweli kweli. Kipindi alikuja mtoto akamdandia juu ya mgongo wake, Mtume yupo anasalisha msikitini katika sijida. Bwana Mtume Muhammad alipomwona yule kijana, yule mtoto alivyompandia kwenye mgongo wake, alishindwa kabisa kuinuka kutoka katika sijida. Sijida ilikuwa ndefu, cha kukuonyesha kwamba sijida ilikuwa ndefu mpaka wengine masahaba walitoka nje ya sala. Kulikoni? Mpaka wengine waliinuka kabisa kumchungulia Mtume Muhammad, kwani kuna nini? Wakamwona Bwana Mtume bado yupo katika sijida, na wao wakarudia vile vile katika sijida. Baada sala wanamuuliza Mtume, anasema nimemwacha kwanza mtoto amalize haja yake. Msikilize Bwana Mtume Muhammad. Huyu ndo mtume wetu, alikuwa na mapenzi juu ya watoto wadogo na huruma dhidi ya watoto wadogo. Bal innahu kana yukhaffifu salata libukai sabiyi sam'u, bali wakati mwingine alikuwa akikhafifisha sala yake kwa kusikia vilio vya watoto kwa kina mama katika salatul jumua, anaifanya sala yake wenye pesi ili watoto wapate kutulizana na maziwa katika vifua vya mama zao. Mapenzi hayo na huruma, na ndio maana akasema laisa minna man lam yarham saghirana, si katika sisi yoyote ambaye hatowahurumia wadogo. Sasa taalau mai ila ahwalina nahnu almuslimuna fi asrina hadha. Sasa njoo pamoja nami tutazame hali zetu sisi Waislamu wa zama hizi. Kaifa nuamilu maa sigharina, kaifa nuamilu maa auladina, vipi tunaamiliana na wadogo zetu, vipi tunaamiliana na watoto zetu kwa mafundisho haya Bwana Mtume Muhammad. Anza na nyumba yako wewe, watoto zako nyumbani unaishi nao vipi? Friendly Au umekuwa kama baadhi ya wanamume, Mwenyezi Mungu awaongoze kwelikweli. Wao wameona kwamba kukaa 24 saa yeye amekaa ni kukasirika, maneno machafu kinywani mwake, kila wakati ni kufoka. Pale nyumbani akiingia watoto hawana raha, mke hana raha tena, anaona kwamba huo ndo rijali, anaona kwamba ndo wanamume kweli kweli. Hayupo ndani ya nyumba, utaona jinsi wale watoto wanavyochangamka, wanakimbia huku na huku, yaminan wa shimalan. Ikisikiwa tu baba anakohoa mlangoni, watoto wote wanakuwa wagonjwa, wote wanaumwa. Baba ameingia, aliyekuwa anasimama ataketi chini, aliyekuwa anaketi chini atalala, aliyekuwa analala anasinzia kabisa, atikisa baba ameingia. Nani alikupa mafundisho hayo? Hakuna wanamume wa namna hiyo. Tumwige Bwana Mtume Muhammad. Wafanyeni watoto kuwa friendly, kuwa marafiki. Wafanyeni watoto wajisikie kwamba huyu ni baba, ana uwezo wa kukwambia chochote, ana uwezo wa kukuomba chochote, ana uwezo wa kukaa kakuomba ushauri. Si baba anakaa mwezi mzima hajui kuzungumza na wanawe zaidi ya salamu tu peke yake. Haya, kawa kuna huruma. Laisa minna man lam yarham saghirana, si katika sisi asewahurumia wadogo. Hatujasema kwamba mtoto akifanya kosa asichapwi wala asirekebishwe, hatujasema hilo na wala tuseleweke vibaya, lakini kuna kipindi cha kufurahi, furahi na watoto. Kuna kipindi cha kutumia ukali taban. Hata Bwana Mtume Muhammad katika mafundisho yake alifundisha kwamba tuwafundishe watoto kusali wakiwa na miaka 7. Akiwa na miaka 10 hajataka kusali tufanyaje? Sema tuwapige. Kuonyesha kwamba kuna wakati mwingine fimbo inaweza ikatumika kwa kunyoosha, kwa kuelekeza, lakini usikae wewe miaka yote hiyo umekaa ni mwenye kukasirika, huna zuri kwa watoto zako. Kule nyumbani kule yuko mmoja alihadithia akasema, kuna baba mmoja mfano wa hao niliyokutajeni, wanamume kama hao. Yeye alikuwa na desturi ya kuchangia na watoto zake chakula, lakini wanapokaa mezani pale, shingo lake yeye linakaa kama feni, halitulii sehemu moja. Kwake yeye ni haramu mtoto kuinua macho kuwatazama watu, lazima utazame katika sahani ya chakula kama vile umo ndani ya sala, utazame katika sehemu ya kusujudia. Sasa yeye kazi yake anatazama nani mwenye kuinua kichwa chake. Kwa kuwa yeye amejihitamu sana na kuwatazama watoto, hajajihitamu sana na sehemu ya kula, ile nafasi yake sasa kukawa kuna uchafu pale, na anachukua ndo kile chakula anataka kula. Katika watoto zake anaona huyu baba atakula uchafu, anainua kichwa chake kutaka kumwambia baba, anakuwa mkali we. Basi mtoto akauchuna. Kisha baada ya chakula, baada faraghi al-akl, anamuuliza sasa, wewe ulitaka kusema nini? Ndo anamueleza sasa ilikuwa kadha wa kadha. Baba tena anakuwa mkali, kwa nini hukusema? Tarbia kama hizi hatujafundishwa na Uislamu sisi. Tarbia kama hizi hatujafundishwa na Bwana Mtume Muhammad. Tuwe na tarbia kama hizi alizozisema Mtume, laisa minna man lam yarham saghirana, si katika sisi yoyote asiyewahurumia wadogo. Sijui huku kwenu kukoje. Kule nyumbani ikama inaweza ikakimia, imamu amekuja ametoa idhni ikama ikimiwe, lakini msikitini kuna safa ya watu wachache sana, lakini pana mtoto mdogo mumayizan tayari ameshajua kupambanua vitu, miaka 7 miaka 10, naye amekuja msikitini mapema maskini. Imamu katika kupanga safa anamchukua yule imamu anamweka katika safa ya kwanza, salia pale. Wameshafunga sala, anatoka kidume huko, anakuja kweli kweli, anafanya nini? Anamvuta ile nguo, anamvuta mtoto nguo, anamkweka na konzi. Na kosa lake nini? Hati kwa sababu amesalia safa ya kwanza. Huyu si kumuonea kweli? Hii ni kukosa huruma. Kwani ni haramu mtoto kusalia safa ya kwanza? Ni haramu hilo? Bwana Mtume Muhammad alisema hapa mbele nyuma ya imamu ndo wakae watu ambao watakuwa na heshima zao, watu wa busara, watu wameshakuwa baligh.
Lakini kumweka upande wa kulia, upande wa kusoto, safa ya kwanza wala haina shida, na fatawa za ulama zimeeleza hizo nyingi kweli kweli. Bali al-Imam al-Bukhari katika kitabu chake ana mlango kabisa aliandika babu sufufi sibiyan, babu sufufi sibiyan, mlango wa safa ya watoto akaandika. Na mula alizileta adilla kwamba kina Abdullah ibn Abbas walikuwa wakisali nyuma bwana Mtume Muhammad katika sala za jeneza. Laisa minna man lam yarham saghirana, si katika sisi asiyewahurumia wadogo. Jambo la pili, bwana Mtume akasema wayuwaqir kabirana, na si katika sisi asiyewaheshimu wakubwa. Wakubwa ndugu zanguni wana nafasi katika Uislamu. Kuwaheshimu wakubwa, yani fayu'tihi haqqahu min at-ta'dhimi wal-ikrami, kuwapa haki yao, heshima na ihtiramu waliopewa na Allah jalla fi ula. Watu wazima Uislamu uliwajua kwa namna moja ama nyingine. Bwana Mtume Muhammad anasema si katika sisi asiyewaheshimu wa wazee, si katika sisi asiyewaheshimu watu wakubwa. Na wa kwanza alianza kuonesha heshima dhidi ya watu wakubwa ni mwenyewe Bwana Mtume Muhammad. Mwaka wa 8 katika Fathi Makka, Mtume alikuja na watu wengi kabisa kutoka Madina. Makka inafunguliwa. Kuna wale ambao walihama na Mtume kwenda Madina, na kuna wale masahaba ambao hawakutoka na Mtume, walibaki pale Makka, labda umri au kuwakubalia, mali walikuwa hawana. Mmoja katika watu waliobakia Makka ni Abu Quhafa. Abu Quhafa ndo baba yake Abdullah Abu Bakr ni Siddiq. Huyu mzee alikuwa mzee sana, anatembelea mguu wa tatu wa ziada, mkongojo. Macho yake alikuwa ameshapofoka kweli kweli. Lakini kama mnavyojua masahaba walivyokuwa na mapenzi makubwa kwa bwana Mtume, aliposikia huyu mzee kwamba Mtume ameingia Madina, pale nyumbani kwake pakawa hapakaliki. Abu Bakr alipofika, jambo la kwanza alisema nikamsalimie mzee. Akaambiwa Mtume kaja. Basi akawa hapakaliki, lazima mtanipeleke kwa Mtume nimsalimie. Mzee wewe, tazama umri wako, tazama afya, tazama nini. Hakutaka kusikia chochote, lazima mnipeleke kwa Mtume. Basi mzee ndo ameshang'ang'ana hivyo, wakamshikilia shikilia, wakampeleka mpaka kule kwenye Kaaba alipokuwa bwana Mtume Muhammad. Mtume alipoona ile picha, alipoona jinsi walivyomshikilia yule mzee wanamleta, Mtume reaction akabadilika. Bwana Mtume Muhammad aliwauliza, athaqiltum ala shaykhi, nyinyi mnampa uzito mtu mzima, mnamtaabisha mtu mzima. Sikiliza anavyowaambia, kwa nini msimuache nyumbani kwake? Ndio Mtume aliwaeleza, ala yabqi fi baiti, ala yabqi fi baiti, kwa nini asibakie nyumbani kwake, mukaja mukanambia mimi Muhammad, pamoja na daraja, pamoja na manzila, pamoja na makana aliyokuwa nayo bwana Mtume, anasema mkaja mkanambia mimi Muhammad nikamfuata. Tizama bwana Mtume Muhammad alijua heshima dhidi ya watu wazima. Vijana wenzangu, nikuelezeni, tukitaka kufaulu katika mambo yetu tuwashirikishe hao watu wazima. Naam, katika hadithi Mtume alisema albarakatu maa akabirikum, baraka iko pamoja na watu wazima wenu, baraka iko pamoja na wazee. Mukitaka kufaulu katika mambo yenu washirikisheni watu wazima. Na kuna hikma moja kati ya mambo mawili. Hao watu wazima mnaowaona, sisi vijana tulipo sisi, wao wameshavuka. Tulipo sisi, wao wameshapita zamani. Hivyo unapomfuata mzee kumweleza jambo lako, ni moja kati ya mawili. Ima yeye uko mwanzo alipita akafeli, atakwambia kijana usipite, njia sio salama. Ama alipita akafaulu, atakwambia nenda, usiwe na wasi, njia iko salama. Hikma yake ni hiyo tu. Kwa pale ulipo yeye ameshapafika, anajua zuri na baya, anajua huyo umri wako yeye anajua. Kwa yeye ana uwezo wa kukwambia, kwa sababu yeye alishapita, aliona. Kama alikosea aliona, kama alipatia aliona. Albarakatu ala akabirikum, baraka iko pamoja na watu wazima wenu, kwa mujibu wa mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad. Lakini cha ajabu leo kuna baadhi ya vijana utamuona anasimama biduni haya, bila ya aibu kweli kweli, Anasukuma maneno mazito mazito, mitusi minono minono. Wengine wamefikia kunyanyua hata mkono wake akamweka kibao mtu mzima. Ya subhanallah, kijana mfano wa namna hii ana hatari kubwa kabisa katika maisha ya dunia haya. Nampiga mtu mzima wewe, kwani wewe hujasikia hadithi ya Mtume alipozungumza akasema, inna min akbari lkabairi an yal'ana ar-rajulu walidayhi. Mtume anawaambia masahaba, hakika katika madhambi makubwa makubwa ni mtu kuwalani wazazi wake wawili. Masahaba wakashtuka, kaifa yal'anu ar-rajulu walidayhi, vipi mtu atawalani wazazi wake wawili? Mtume akasema, yasubu ar-rajulu aba ar-rajuli fayasubbu abah, mtu akimtukana baba wa mwenzie, mtu akimtukana baba wa mtu, basi atakuwa amemtukana baba yake. Kila mwenye umri sawa na baba yako ni baba yako huyo. Haya ndo mafundisho Mtume amefundisha. Jitathmini na ujatazame kijana unaosimama mbele ya watu wazima na ukatua maneno mazito mazito, alafu usijioni wewe ni mwanamume wa miraba minne ukajiona ujana. Usisahau kwamba huko kwa huyo mzee ndipo uko unaelekea. Tafikia kipindi ngozi itakunjama, nguvu zitakwisha. Alafu usisahau kwamba aljazau min jinsi al-amal, malipo ni kutokamana na jinsi unavyotenda. Kama unavyomtukana na kumweka vibao huyo mtu mzima, ipo siku na wewe utapigwa na watoto zako, na kama si watoto zako basi watoto wenzako. Mtume katufundisha, kaeleza waziwazi akasema, si katika sisi asiye waheshimu watu wazima. Watu wazima wana nafasi yao, ndugu zanguni. Walikuja watu wawili kwa Bwana Mtume Muhammad, walikuwa na ya kwao. Basi Mtume akawakaribisha, mmoja ana umri kuliko mwingine. Alipowakaribisha wakakaa kitago, anawasikiliza. Yule mwenye umri mdogo ndiye akaanza kuchukua neno. Anaanza sentence ya kwanza hajaisha, akasikika Mtume anasema kabir, kabir, mkubwa, mkubwa. Yule bwana mdogo akanyamaza. Rawi alhadithi anasema fasakat, akanyamaza. Yule mkubwa akachukua neno akaanza kuzungumza yeye. Nini anatuonesha Bwana Mtume Muhammad? Usizungumzi mbele ya watu wazima. Umekaa, kuna babu, kuna mjomba pale, kuna baba mdogo, usianze kuzungumza wewe bwana mdogo. Labda wakikuruhusu bwana mdogo zungumza, lakini ukiwa mbele yao kwanza waache wao wazungumze. Ndicho anatufundisha Bwana Mtume Muhammad. Walidhalika imekuja katika riwaya kwamba Mtume anaeleza, anasema arani fil manami, nimelala usingizini nikaota ndoto. Na la shaka kwamba ndoto za mitume ni wahi. Amelala akapata ndoto, anaota ndoto, anasema ninaota ndoto kwamba nilikuwa napiga mswaki. Fajaani rajulani ahaduhuma akbaru min al-akhar, wakanijia watu wawili, mmoja ana umri mkubwa kuliko mwingine, mmoja ana umri mkubwa kuliko mwingine. Anasema fanawaltu siwaka al-asghar, nikachukua ule mswaki nikampa yule mdogo. Anasema nikafaqila li, nikaambiwa, na la shaka kwamba Jibril ndo alizungumza. Akaambiwa nini? Kabir, mkubwa. Aliposikia kabir, anasema fadafa'atuhu ila al-akbar minhuma, nikamnyang'anya ule mdogo nikampa yule mkubwa. Maneno ya Bwana Mtume Muhammad, heshima dhidi ya watu wazima. Laisa minna man lam yarham saghirana, si katika sisi asiyewahurumia wadogo. Wayuwaqir kabirana, na si katika sisi asiyewaheshimu wakubwa. Pokea hadithi hii na nakuomba iweke katika uvungu wa moyo wako, isikilize kwa makini kweli kweli. Bwana Mtume Muhammad aliwahi kuzungumza akasema, inna min ijlali llahi ikrama dhi shaibati almuslim. Sikiliza, asema Mtume, hakika utukufu wa Allah ni kuwakirimu watu wazima. Dhu shaibati almuslim ni mtu mwenye mvi alafu Muislamu. Wazee wamegawanyika, wana sampuli. Kuna mtu mzima, ni mtu mzima ndiyo, lakini bado angali na mambo ya hovyo. Ni mtu mzima Anavuta sigara, ni mtu mzima, haswali, hutomwona katika mihadhara kama hii, hakai katika madarasa ya dini, hakai katika halakat mbalimbali za kiilmu, ajibidishi na dini. Huyo ni mtu mzima wa kwanza. Alafu kuna mtu mzima ambaye utamuona katika safa, katika sufufa hapa msikitini, mihadhara kama hii hakosi. Ukitizama ile mandhari yake alivyokaa, na sunna ya ndevu, sunna ya kanzu, alhamdulillah, mashallah. Ukimuona mzee unamhesabu dhahiri yake kwamba huyu mzee ni mzee kabisa wa dini. Hawa ni wazee wawili wametofautiana. Yule wa kwanza hujaambiwa umtukane, hujaambiwa umpige, la, lakini umeambiwa usiambatani naye, muheshimu, lakini usiambatani naye. Lakini huyu wa pili ni dhahabu ulionayo, shikamana na huyu utapata mengi. Mtume anasema hakika utukufu Allah ni kuwaheshimu watu wazima, Muislamu, mtu mzima Muislamu. Hadithi alisema mambo matatu: mtu mzima Muislamu, kasema na hamilul Qur'an, aliyebeba Qur'ani, aliyesoma, msomi wa Qur'ani. Na si msomi tu, la, ni msomi kisha akawa anafanana na usomi, yani matendo yake yanafanana na kile alichokibeba katika kichwa chake. Nasema huu naye muheshimuni huyu. Kasema wasultani almuqsit, na kiongozi mwadilifu. Watu watatu. Na haya maneno aliwahi kuyazungumza al-Imamu Tawus ibn Kisan, aliwahi kuyazungumza hayo. Kumebakia dakika 3. Kwa haraka haraka Bwana Mtume akasema wayarifu lialimina haqa, si katika sisi asiyejua haki za mashekhe. Tathmini inaonyesha ya kuwa asilimia kubwa ya maamuma hawana heshima dhidi ya wasomi wao. Mtu anaweza akasimama hajui chochote, hata udhu bado hajajua kushika, sala bado inampiga chini, lakini anasimama mbele ya mtu anaitwa alim min ulamai, msomi ambao pengine jamii inamtazama inamtegemea huyu, lakini anasimama mbele yake anatoa maneno mazito mazito. Inna tawqira alulama wa taqdirahum wa ihtiramahum min as-sunnah, kuwaheshimu wanawachuoni na kuwapa ihtiramu yao ni katika sunna. Al-Imamu Tawus ibn Kisan aliyazungumza maneno kasema, min as-sunnati an yuwaqira arba'a, katika sunna ni kuwaheshimu watu wanne. Kasema al-alimu, mtu wa kwanza msomi. Katika sunna ni kumheshimu msomi, mtu nambari moja. Kisha akasema wadhu shaiba, na kumheshimu mtu mzima mzee. Kisha akasema wasultan, na kiongozi, walwalid, na mzazi. Watu wanne: msomi, mtu mzima, kiongozi na mzazi. Kwa msomi ni katika watu ambao wanatakikana kuheshimiwa kabisa. Dalili ametoa wapi? Katika ile hadithi nimekusomea, inna min ijlali llahi ikrama dhi shaibati almuslim. Tumelitaja watu watatu: kumheshimu mtu mzima, kumheshimu msomi amesema, na kiongozi. Yeye akaongeza jambo la nne, na kumheshimu mzazi. Laqad kana salafu hadhihi al-umma yahtarimuna ulamaahum ihtiraman kabira. Salafu waliotutangulia walikuwa wakiwaheshimu watu wanawachuoni wao heshima kubwa kweli kweli. Wayataadabuna ma'ahum, walikuwa wakionyesha adabu dhidi ya wasomi wao. Muda umekwisha kuchambua moja baada ya nyingine, wakati mwingine walikuwa wakiwanyanyulia mpaka viatu wasomi wao. Walijua heshima ya wasomi, na Uislamu ulilichunguza hilo, ukaliwekea manani. Laqad i'tabarat ash-shari'atu al-islamiyyatu manzilatan laysat lighayrihim min an-nas. Uislamu uliwapa wasomi nafasi ambayo hajampa mtu yoyote katika watu. Waju'ilat lahum maqaman rafi'a. Uislamu ukaweka nafasi ya kuinulia wasomi, sehemu kuu ya kuheshimiwa. Na nyote mnafahamu Mwenyezi Mungu alisemaje? Yarfa'i Allahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Allah amesema, Allah amewainua wale walioamini miongoni mwenu na akawainua wale waliokuwa na ilmu. Kawainua nini? Darajat. Sikiliza, itizame sigha ya aya.
Laysat darajatan wahida, sio daraja moja, bali Mungu alisema darajat, amewapa daraja nyingi wasomi wa dini. Tuwe na heshima dhidi ya hao watu watatu. Hadhihi risalati ilaikum, huu ndio ujumbe wangu kwenu. Watu watatu Bwana Mtume Muhammad anasema tuwaheshimu, na yote ambaye asiyeyashika haya, kuwa na huruma dhidi ya watoto au dhidi ya wadogo, kuwaheshimu watu wazima na kujua haki za mashekhe. Asiyekuwa na hayo, huyo hayupo katika sisi, hayuko katika sisi, bimaana laisa ala tariqatina, hayuko katika njia yetu, wa hadina, na hayupo katika mwongozo wetu, wa sunnatina, na hayupo katika sunna zetu. Yeyote ambaye asiyeshika haya, pokea hadithi hii, nenda ukaifanyie kazi, na insha Allahu matunda yatapatikana. Tumwombe Mwenyezi Mungu atujalie tu min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kishki TV, nuru ya dini yako.